Kuomba msaada wa ajira, serikali iweze kumkumbuka kwa mwaka huu 2022. Msomi wa chuo kikuu jijini Dodoma pale UDOM, tunapiga naye story kupitia W News ya Wasafi Media, na moja kwa moja nakwenda kukushirikisha kwenye ripoti hii. Nimeona bango lako, nimeona picha yako pia. Umemaliza mwaka gani chuo kikuu na chuo gani?
Nimemaliza mwaka 2020 katika Chuo Kikuu cha Dodoma.
Sawa. Pengine hii inatupa tafsiri gani? Naomba serikali mnikumbuke katika ajira mwaka 2022. Umeamua kutembea na bango mtaani na watu umewashtua kuona kwamba msomi wa chuo kikuu umebandika picha yako hapo na unahangaika kutafuta ajira kwa kubandika bango kubwa.
Hilo bango linajieleza, yani kutokana na maisha ambayo napitia mtaani, yani kutokana na maisha halisi, yani tangu niliposoma, yani mpaka nimefikia hapa, ni changamoto ambazo hata nikikusimulia we mwenyewe lazima udondoshe machozi. Kwa hiyo kulingana na ajira zilivyotoka na watu ambao wanatakiwa ni watu wachache, kwa hiyo imebidi nimetuma maombi, lakini pia nimeiomba pia serikali wanikumbuke katika ajira mwaka 2022.
Okay. Na katika maombi yako ulianza kutuma mwaka gani?
Maombi kwa sisi tuliomaliza 2020 tuliruhusiwa kutuma maombi ni mwaka huu. Yani juzi tu.
Okay. Sawa, na hii pengine kutembea na bango mtaani, watu wanaipokeaje huko mtaani kuona kwamba msomi wa chuo kikuu Richard umeweka picha yako, lakini una bango kubwa ambalo linaonyesha kutia huruma hivi?
Hiyo picha yani hiyo imebeba ule uhalisia wa jinsi ambavyo nilisoma alafu na kazi ambayo ninaifanya. Ehe, kwa hiyo watu wameipokea, lakini wengine wanashangaa kwamba kumbe mtu huyu tunaimuona kila siku, kumbe ni mtu fulani ambaye hatukutegemea. Kwa hiyo wanashangaa, lakini mimi naona ni kitu cha kawaida.
Naona umekatiza katiza kwenye eneo la bunge hapa. Kuna mbunge yoyote amekuona ama waziri kuona kwamba bwana kijana njoo tuongee kidogo?
Hapana, hakuna yeyote ambaye nimekutana naye, hakuna yeyote aliyenisimamisha sana sana tu wananisimamisha watu wa kawaida, wanasema hizi picha vipi, nikamwambia, wanashangaa tu hivyo.
Okay. Sawa, na mpango wako wa kupita hapa jirani na bunge ili wakuone wanasiasa hawa, ama umeamua tu kwa bahati mbaya umepita hapa?
Unajua penye nia pana njia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini kwamba ninapopita sehemu za bunge na vikao vya bunge vinaendelea, yawezekana kwa zawadi hizi ambazo nimeziandaa kwa ajili ya viongozi wangu kwa kazi nzuri wanaoifanya kwa ajili ya